E bwana, tukiwa tumesaliwa na masaa machache kuelekea kwenye mchezo wa kombe la klabu bingwa barani Afrika hatua ya pili ya kombe hilo, Yanga dhidi ya CBE kutoka Ethiopia. E bwana, kama kawaida Yuhoma TV tunakuja na ubashiri wa kikosi cha Yanga ambacho pengine huenda kocha Gamondi akaingia nacho kwenye mchezo wa hii leo. Tunafahamu ni mchezo wa pili na ni mchezo ambao unakwenda kutoa hatima ya Yanga ama CBE kuweza kufuzu hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Tunafahamu baada ya mchezo huo kutakuwa kuna mchezo wa marejeano ambao utapigwa Tanzania kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo bwana, kikosi ambacho pengine huenda kocha Gamondi akaingia nacho kwenye mchezo hii wa hii leo dhidi ya CBE kutoka Ethiopia. Bwana, kama kawaida golini huenda tukamuona Djigui Diarra kama ilivyo ada na golikipa nambari 1 ya klabu ya Yanga. Lakini nambari 2 huenda tukamuona Kouassi Yao baada ya kutoka kwenye majeruhi. Sasa tayari ameshakwisha kuungana na kikosi na tayari yuko kule Ethiopia na huenda akawa ni sehemu ya kikosi cha Yanga hii leo dhidi ya CBE kutoka Ethiopia. Nambari 3 ni Isaac Boka, naye pia amerejea. Nambari 4 tukamshuhudia Ibrahim Bacca, nambari 5 Dickson Job, nambari 6 Khalid Aucho, nambari 7 Maxi Nzengeli, 8 huenda tukamshuhudia Stephane Aziz Ki, nambari 9 Prince Dube, nambari 10 tukamshuhudia Duke Abuya na nambari 11 Pacome Zouzoua. Hicho ndicho kikosi ambacho pengine huenda kocha Gamondi akaingia nacho kwenye mchezo wa hii leo. Huu ni ubashiri tu wa kikosi na sio kikosi rasmi ambacho pengine huenda kocha Gamondi akaingia nacho, lakini tunajaribu kuangalia ni kwa namna gani ambavyo kikosi cha Yanga kinaweza kikawa kuelekea kwenye mchezo huo wa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Sasa ukiachana na ubashiri wa kikosi hicho, tumeona pia kauli ya kocha Gamondi ambaye ameitoa kuelekea kwenye mchezo huo bwana, na nukuu kile ambacho amekizungumza kocha Gamondi anasema, tunawaheshimu wapinzani wetu na tunajua tuko ugenini, lakini kama timu kubwa kama Yanga tunahitaji kuonyesha uwezo wetu, tuwe na nguvu ya kukabiliana nao, alisema kocha Gamondi kuelekea kwenye mchezo huo. Bwana, mchezo unakwenda kupigwa majira ya saa 9 alasiri kwenye uwanja wa Abebe Bikila Stadium huko Ethiopia. Moja kati ya mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kubwa. Tumeona mashabiki wa klabu ya Yanga wakikusanyana kule Zanzibar kwenye big screen ambao kuna TV kubwa kule imeandaliwa, na before ya mchezo tumeona wana Yanga wakipiga supu kwanza kujiandaa na kutazama mchezo huo. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo ni mchezo ambao umekuwa na mvuto mkubwa hususan kwa mashabiki wa klabu ya Yanga ambao wameendelea kuwa na imani na kikosi chao. Tunafahamu msimu uliopita Yanga waliishia hatua ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika baada ya kuondoshwa na Mamelodi Sundowns, na tuliona namna ambavyo Yanga waliondoshwa. Lawama zikawa nyingi, mashabiki wa Yanga wakalalamika, uongozi ukalalamika namna ambavyo waliweza kuondoshwa, na baada ya pale wakaapa kwamba hawatarudia makosa. Na tunafahamu malengo ya sasa ndani ya klabu ya Yanga kwenye mashindano ya kimataifa hususan klabu bingwa barani Afrika, wao wamejielekeza kwenye kufika hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo huenda wakafika ama huenda mambo yakawa tofauti, lakini safari ya kuelekea kwenye malengo hayo ni leo kwenye mchezo dhidi ya CBE kutoka Ethiopia. Ni moja kati ya timu ambayo haizungumzwi sana kwenye ramani ya soka barani Afrika. Ni moja kati ya timu ambayo haipewi nafasi kubwa sana mbele ya Yanga kutokana na ukubwa wa Yanga, lakini pia kutokana na mafanikio ambayo Yanga wameendelea kuyapata kwenye michuano ya kimataifa. Lakini mpira ni dakika 90, lolote linaweza likatokea. Tukumbuke kwamba Yanga wako ugenini na Yanga wanahitaji ushindi ili kuweza kujitengenezea mazingira mazuri kwenye mchezo wa marejeano hapa Tanzania ili kuweza kufuzu hatua inayofuata ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Moja kati ya matumaini makubwa ambayo wanayanga wako nayo hii leo ni kurejea kwa baadhi ya wachezaji, na tunafahamu kuna wachezaji wawili tu ambao hawatakuwa sehemu ya kikosi. Faridi Musa Malik ambaye anaendelea kuuguza majeraha yake, lakini Nickson Kibabage ni miongoni pia mwa wachezaji ambao hawatakuwepo kutokana na kupatwa na msiba wa babake mzazi. Kwa hiyo yeye pia hatakuwa sehemu ya kikosi hicho. Lakini taarifa njema kwa klabu ya Yanga ni taarifa ambayo tulikuletea pia kuhusiana na kurejea ama kupatikana kwa vibali vya Jean Othos Baleke ambaye mpaka sasa hajacheza mchezo wowote hata wa ligi kuu soka Tanzania bara. Tunafahamu kwamba Yanga wameshakwisha kucheza mchezo mmoja tu wa ligi kuu dhidi ya Kagera, mchezo ambao ulimalizika kwa ushindi wa goli 2-0. Jean Othos Baleke hakuwemo, lakini michezo miwili ya mechi ya kwanza ama mechi ya awali dhidi ya Vitalo kutoka Burundi hakucheza. Kwa hiyo huenda ikawa ni taarifa nzuri pia kuelekea kwenye mchezo wa hii leo. Jean Othos Baleke akawa sehemu ya kikosi, licha kuwa kwenye ubashiri wa Yuhoma TV hatujamtaja, lakini huenda pengine akaingia kipindi cha pili ama pengine kocha Gamondi akamwanzisha, inategemeana pia na uhitaji wa kocha Gamondi kwenye mchezo huo. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu kubwa, ni moja kati ya mechi ambayo wanayanga wana imani na kikosi chao kutokana na aina ya matokeo ambayo wameyapata hivi karibuni. Ukitazama rekodi ya michezo mitano ya kimataifa unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Yanga wanapewa nafasi kubwa sana ya kuweza kuibuka na ushindi dhidi ya CBE. Lakini ukitazama CBE ni moja kati ya timu ya uwanja wao wa nyumbani, lakini bado haitoi kabisa nafasi kwa mashabiki wa Yanga kuweza kukubali kwamba huenda timu yao ikapoteza dhidi ya CBE hii leo. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ambayo wana Yanga wana imani kubwa na timu yao, lakini ni moja Yanga wanaamini kwamba safari ya kuelekea kwenye hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika inaanza hii leo, na wao wanakwambia si chini ya magoli 3 kuendelea, ushindi ambao wanategemea kupata. Kwa hiyo ni moja kati ya mchezo ambao kwa mashabiki wa Yanga huwezi ukawaambia chochote, na tumeona pia umati ambao umejitokeza kule visiwani Pemba. Wananchi wamepiga supu ya kutosha, wananchi wamejitokeza kwa wingi wakiongozwa na makamu wa rais Bwana Arafat, lakini pia msemaji wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe wameongoza umati huo kuelekea kwenye kutazama mchezo wa Yanga dhidi ya CBE. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi tamu, ni moja kati ya mechi ambayo sio ya kukosa, ni moja kati ya mechi ambayo kama Mtanzania, kama shabiki kutoka Tanzania, dua na sala zinatakiwa kuelekezwa huko Ethiopia. Tunafahamu wekundu wa Msimbazi Simba watavana na Al Ahli Tripoli hiyo kesho kule Libya, lakini leo Watanzania macho na masikio yako kule Ethiopia kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya CBE. Kwa hiyo ni moja kati ya gemu ambayo nimeona pia ni kupatia ubashiri wa kikosi, lakini pia wewe pia unaweza ukadondosha ubashiri wako kupitia kwenye comment section hapo chini ukaniambia unadhani pengine kocha Gamondi ataingia na kikosi kipi, ama unadhani kikosi chako ambacho ungetamani kocha Gamondi aingie nacho ni kipi. Unaweza ukaandika pia ujumbe wako hapo chini na tukauona kuona ni kwa namna gani pia ambavyo hata wewe pia unatamani kocha Gamondi aingie na kikosi ambacho ungetamani aingie nacho, ili pengine Tanzania iweze kupata ushindi, bendera ya Tanzania endelee kupepea kwenye michuano ya kimataifa ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Mpaka sasa ni vilabu viwili tu ambavyo vinawakilisha Tanzania kwenye michuano ya kimataifa, Yanga kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika, Simba kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika. Coastal Union na Azam FC wao tumeona wakiondoshwa hatua ya awali. Kwa hiyo sala na dua za Tanzania ni kwa vilabu vikongwe.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.